Yamepita masaa kadhaa toka Harmonize na Poshy kuhusishwa kuachana na hata wote kuunfollowiana kwenye mitandao, kutiana block na vitu vinginevyo. Na kwa story ambazo zilikuwa zinaendelea endelea tu ni kwamba ugomvi ulioanzishwa huko maeneo ambapo walienda kwenye after party na nini, ambao ukapelekea kila mmoja akashindana na mwenzake na kumove on. Sasa kwenye mitandao sasa hivi ukiingia unamwona Poshy anaendelea na maisha yake, si ndio? Jana alitupostia amenunua mkoba wa zaidi ya euro 1000 hivi na aka ameshare kwenye story, Insta story pamoja na Snapchat na wapi. Sasa leo hii ametuonesha yuko kwenye bajaji anapigwa upepo, wigi lake linapigwa upepo nusu lipeperuke, na akafika mahali akalivua. Na akasema ya kwamba kumbe ndio hivi, yani akacheka, kumbe ni maisha ya bajaji ndio yana hivi. Na nitakukumbusha kitu kimoja, wakati Poshy yuko na Harmonize alikuwa mara nyingi tunamuona yuko kwenye Range, kwenye ma V8 yale ya Harmonize na nini. Umo amekuwa akiposti posti ma video akiwa kwenye magari kama hayo hivyo, na mara nyingi asipoendesha yeye basi tutamuona anaendeshwa na Harmonize au saa nyingine anamuendesha hata yeye mwenyewe Harmonize baby wake. So ni maisha fulani ambayo alikuwa anaishi, lakini toka tumesikia wameachana na kusikia kwamba hawaishi tena pamoja, tumemwona leo Poshy anaendesha, yuko kapanda bajaji. So hii inakupa tafsiri ya kwamba huenda Poshy amerudi kwenye maisha yake ya kawaida na kwamba hana gari kwa sasa hivi, hivyo anatumia bajaji, kwani hata yeye mwenyewe ameshangaa na kusema kumbe ndio hivi. Ina maana huenda haku experience maisha kwenye bajaji wala nini, ama tu gari anayo, kwa sababu nakumbuka hata hapo nyuma aliwahi kuaga na ile gari ya Harrier, hizi Harrier new model ndio ilikuwa gari yake, alijinunulia kipindi cha miaka ya nyuma, alisema alinunua mwenyewe na nini hivyo, huku kukawa kuna story aliongezewa hela na mpenzi wake namna hiyo. So ile gari ina maana alivyokuwa na Harmonize aliuza ama vipi, na kwa nini hana gari hivi sasa ama imekaa vipi? So hayo ni masuala ya kujiuliza, kwani kutokana na hizi video ambazo amezishare. Mtazame hapa yeye mwenyewe akiteseka kwenye bajaji na huku akiwa na wigi lake mpaka akaamua kulivua kwa sababu lisipeperuke na upepo.